MCHOME Mapovu. Tumetoka kutazama mchezo wa Young Africans versus Coastal Union NBC Premier League, mchezo wa 21. Young Africans wanaibuka na ushindi wa goli 3-0. Kwanza ulikuwaje? Mbona kama unasikitika hivi?
Yaani mwanangu, kuna magoli yanafungwa hadi mtu unalia.
Ah bwana.
Yaani una enjoy, unalia, unatoa machozi. Guys, naomba leo nitoe tamko. Marufuku Tanzania hii kumfananisha Starboy Allan Okello na Clatous Chota Chama.
Kwa kipi?
Hizi quality ni mbingu na ardhi. Katika magoli matatu Allan Okello kahusika kwenye magoli yote. Assist moja, goli mbili, man of the match. Anastahili kuokoteshwa na wananchi. Huyu jamaa anajua mpira. Mwanangu Okello aliyemleta aishi miaka mingi sana duniani.
Maneno yalikuwa ni mengi pindi anakuja kwamba ni mchezaji wa kawaida na aina ya wachezaji wake wako wengi sana kibongo bongo. Ameimprove wapi hasa?
Kwanza nadhani kitendo cha kumuona rais wa vilabu anasitisha mikutano yake, anafunga safari, anamfuata mchezaji, unajua ashafanya analysis ya kutosha. Wanaosema Starboy Allan Okello alikuwa anahitaji upepo kuingia kwenye mfumo wamemkosea sana. Ndugu yangu Scope Boy, sisi Simba tunahusika sana kumjenga Allan Okello kwa sababu tulipaswa kipindi kile Allan Okello hajawaka tumsifie na sio kumkosoa, kwa sababu ukimkosoa Yanga wanajicho, Yanga wanasikia. Umeelewa? Wamekaa chini na Starboy Allan Okello wakaangalia shida nini, wakagundua tu ni pressure za nje ya uwanja, wakamtafutia mtu wa saikolojia, Engineer Hersi akakaa naye chini akamtengeneza vizuri, bwana mdogo amewaka. Wallahi na hapa huyu ni MVP wa msimu ujao. Kama angeanza dirisha kubwa la usajili, raundi ya kwanza angekuwepo Starboy Allan Okello, angekuwa MVP, angekuwa top scorer, angekuwa mchezaji bora, angekuwa kiungo bora, angekuwa yani, sio, I don't know nimtolee sifa gani, lakini kwangu mimi ni bahati sana ligi ya NBC kuwa na mchezaji kama Starboy Allan Okello. Na niwaombe pia hizi mechi timu za Ulaya zisimuone. Huyu ndio mchezaji magoli anayofunga anastahili kwenda kugombania tuzo.
Ah bwana.
Mimi nakwambia haya magoli ya Okello ndio anastahili ya kupigiwa kura kwenda kugombea tuzo. Na wale wanaotoa tuzo za FIFA wakiyaona haya magoli ya Starboy Allan Okello wanampa tuzo, kwa sababu ni aina ya goli ambayo mchezaji anapambana, mchezaji anafungua vyumba, anachagua engo, sio yale magoli ya Chama ya bahati nasibu. Tunaanza kushawishiana, oh, mara nisaidieni kuliweka Insta story, nisaidieni sijui FIFA walione. Hakuna vitu kama hivyo. Goli la Starboy Allan Okello linaonekana duniani.
Magoli 5, asisti 7 kwenye NBC Premier League ni tosha kwamba anafaa kwenye tuzo za MVP.
Kabisa, kwa sababu kutokana na muda aliosajiliwa na kiwango anachokionyesha, kiukweli matokeo aliyoyaleta Young Africans ni makubwa sana. Na Starboy Allan Okello kadri siku zinavyoenda anazidi kuwa mtamu. Naelewa kwa nini Young Africans wamefukuza kocha, kwa sababu unaona kikosi anachokipanga Starboy Allan Okello anacheza katikati. Kipindi yuko Pedro, Allan Okello kwa anacheza pembeni. Lakini unamuona kabisa Umorini pembeni anacheza Okwasi, yani beki winga, afu Starboy anaingia kati anaenda kufunga. Kiukweli tutamuimba sana.
Unadhani kufukuza kwa kocha kumefanya leo Young Africans ibadilike kwa kiasi cha kupata magoli mengi au ni cost dhaifu?
Of course, of course, of course. Unajua Yanga timu wanayo. Kwa nini timu inayoshuka daraja ifungwe goli moja? Umeelewa?
Lakini mpira
Yanga hamna mpira udundi kwenye maji. Wakaja wakagundua shida ni huyu kocha. Unajua yule kocha mchezaji alikuwa anafanya vizuri anamfanyia sabu. Kama mjafuatilia. Mchezaji anayewaka kwenye mechi kocha anamtoa. Yanga wakajiuliza kwa nini? Kufuatilia nje za uwanja ndio kuna sababu nyingi zinasababisha Pedro afanye zile sabu kwa kiwango cha kocha. Pedro asije kuwa anaongoza ligi kwa alama 5. Wakaja wagundua kuna sababu za nje ya uwanja zinapelekea Pedro kufanya zile sabu, wakamfanyia sabu yeye, wakamtoa, wakamwachia technical director Morin. Mimi napenda kumuita Mourinho, anafanya mabalaa. Coastal Union huwezi kulinganisha quality yake na KMC. Inakuwaje Coastal anakufa goli 3 afu KMC amefungwa goli 1? Kuna sababu za nje ya uwanja ndio hizo, wamezifanyia solution, wakagundua ni kocha wakamfukuza.
Yanga inaendelea kuwa timu ambayo haijafungwa mchezo wote kwenye NBC Premier League mpaka hivi sasa.
Msimu huu Yanga anachukua kombe na unbeaten ya kupoteza mchezo. Unbeaten ya kupoteza. Swala la kufungwa 2-1 1-1 ni kitu cha kawaida, lakini unbeaten ya kufungwa msimu huu Yanga anamaliza kabisa, anatoa ubingwa na unbeaten, kwa sababu sijaona timu ya kuja kumzuia hapa KMC. Mimi mwanzoni nilikuwa naonea huruma kwamba kwa nini Yanga kila mechi wanaanza, lakini ratiba sasa hivi naona Yanga wanaenjoy kwa sababu Simba si tumekuja. Ina maana Yanga anacheza, alafu Simba tunacheza kesho. Alafu hadi kuja mechi ya Yanga mvua imenyesha.
Kwa kama mvua imenyesha, maji yashaondoa yale mabalaa mabalaa. Yanga anakuja anawaka anatia mtu chuma zake. Mimi nachowashauri bodi ya ligi na TFF wampe Yanga kombe lake.
Mbona mapema hivi?
Hizi dharau ndo hatuzitaki. Kuna watu watakuja kupigwa goli 7. Huyu Coastal Union ni miongoni mwa timu bora Tanzania. Kala gongo 3-0. Diarra anaendelea kuwa kinara wa clean sheet.
Msimu huu tuzo ya kugombania